Huyu dada kimemkuta kitu baada ya maisha aliyokuwa akiishi na mwenzi wake kumshinda. Na mara nyingi sijui kwa nini yani huwa inatokea hivi, yani mwanaume inapokuja swala la mwanamke akishindwa, yani akishasema basi mimi nimechoka, yani siwezi tena kuendelea kuishi na mwanaume, ngoja nipambane mwenyewe nijue nitaishi vipi, kama na watoto labda aseme na watoto wangu au na maisha yangu sio nitapambana nao vipi. Basi kiukweli inakuwa ni kosa kwa mwanaume. Yani mwanaume anaona yani kwa nini huyu mwanamke aondoke kwangu? Yani sijui wanaume wana kwa nini yani aniache? Kwa sababu gani? Yani wanaume mara nyingi huwa hawapendi kuachwa. Yani ikifika kipindi mwanamume anaachwa, ujue lazima atapiga tukio kama hakuwa tayari. Ni wanaume wachache sana ambao huwa wana mahusiano yao wanaisha na wenzi wao basi ikawa amani tu. Lakini asilimia kubwa ambao tunatoka kwenye hekaheka mara nyingi mahusiano yakishafika mwisho basi ujue lazima atapiga tukio, aidha ajeruhi au auue. Kuna matukio mengi ambayo nishawahi kuyaletaga hapa ya wanaume kuwajeruhi wa wenzi wao au kuwaua kabisa baada ya mwanamke kuona kwamba imefika kipindi imekuwa basi lazima mahusiano yafike mwisho. Sijui kwa nini wako hivyo wanaume hawapendi kuachwa. Sasa huyu dada kimemkuta kitu baada ya kushindwa tabia za ulevi za mwenzi wake, lakini pia tabia ya kuchukua vitu ndani na kuviuza na kuto kuhudumia mtoto. Kwa hiyo dada baada ya kuona hivyo akaamua yani asogee, akae pembeni, akatafute maisha yake, apange chumba ili aweze kulea mtoto wake, kwa sababu alishashindwana nao mwanaume, alishamuona kwamba mwanaume hanifai, anachukua vitu vya ndani anakwenda kuuza. Sasa imeenda imeenda, dada huyu mwenyewe akapata mtaji wake, akapata watu wamemsaidia, wakampatia mtaji, akawa anauza sambusa. Basi hizo sambusa ndo zimetaka kumtoa roho, maana kamwagiwa mafuta ya moto ya hayo alikuwa anakaangia sambusa na huyo mwanaume ambaye alikuwa akiishi naye, ambaye amezaa naye mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 10 sasa hivi. Sasa msikilize mwenyewe hapo akiwa anasimulia siku ya tukio jinsi ilivyokuwa.
Pia alikuja mimi akanikuta pale napouza sambusa. Akapita mara ya kwanza akaniambia naomba uje, nataka kuongea na wewe. Nikamwambia mimi niko na kazi, subiri nimalize kufunga sambusa afu nitakuja. Akaondoka. Dakika mbili hazijapita akarudi tena. Sasa alivyorudi ile kurudi sasa, mimi ndo niko nimeinama nafunga zangu sambusa, na yeye akafikia moja kwa moja kwenye karai kwa sababu liko jikoni na mafuta na sambusa zipo. Akaokoa lile karai. Alivyokoa sasa mimi ndo nageuka hivi namuona ameshika karai. Ile anataka kunimwagia mimi namwangalia hivi, ndo bahati nzuri nikawahi kugeuka, ndo vile mafuta akanifikia upande huu hapa. Alivyonimwagia ndo akakimbia.
Lakini yake alikuwa kumwagia huko mbele usoni.
Kwa sababu mimi ndo nageuka hivi naye kashika karai anataka animwagie usoni. Ndo nikageuka hivi kwa haraka ndo mafuta akawa yamemwagwa sasa. Yakanifikia ndo hivi huko.
Kwa hiyo sasa kisa alikuwa anataka nini siku hiyo?
Yaani ule kaanza visa tu muda mrefu. Ndo kama hivyo nilivyosema kwamba alivyoondoka kaniacha mimi tuko tunadaiwa kodi. Akaondoka akaenda huko, kaondoka na baiskeli ya watu. Mimi nasumbuliwa huku baiskeli, kaniacha kipindi chote biashara sina, nipo nyumbani na mtoto. Sina moja wala mbili, maisha yapo magumu, yeye kaondoka, kakimbia. Mimi ndo hivyo nikawa nimepambana pambana hivi ndugu huku na huku wakanitumia tumia hela, nikapata vihela ndo nikapanga chumba nikaanza biashara pale. Mara tu naanza biashara sina hata muda mrefu na yeye ndo akawa amerudi. Alivyorudi tena ndo vile mimi nikamwambia, kwa sababu matukio mengi ni mengi sana amenifanyia, lakini nilikuwa tu nayavumilia muda mrefu. Nikamwambia sasa mimi hapa nishachoka, kila mtu aendelee na maisha yake. Akasema haya. Sasa tumekaa hivyo hivyo, anifuatilie hivyo hivyo, akawa mara mwanangu akipata shida niambie. Mara hivi ananipigia simu, ananiambia maneno hata hayaeleweki.
Mwanao anakaa na yeye?
Niko naye mimi, hakai naye yeye. Niko naye mimi. Na ndio hivyo muda mrefu tu yeye pombe pombe na yeye amhudumia hata mtoto, hata kipindi niko naye. Hajuagi mtoto anakula nini, mtoto anaishi vipi wala nini. Na akinywa pombe ndio hivyo kuuza vitu ndani, nguo zangu za mtoto, chochote kile ndio anauza.
Anauza?
Mpaka vyombo vyote ashamaliza kuuza, anaenda kunywa pombe.
Ni mtu mzima au mkaka tu?
Mtu mzima wa miaka 46, mtoto
Mkubwa.
Basi alivyokuja sasa mimi ndo nimemwambia hivyo, kila mtu akae na maisha yake. Akawa ananiambia niletee kitu fulani changu, nampelekea. Kila atachoniambia nabeba nampelekea. Kabeba vyote. Akawa yupo tu sasa pale kwa mdogo wake anakaa, na mimi niko naendelea na maisha yangu. Nimeenda enda hivyo. Basi ndo akawa anasema kwamba haiwezekani wewe unikatae hivi hivi, wewe utakuwa umepata mtu, ndio maana sasa hivi unapendeza, unajidai. Unaniachaje mimi? Nikamwambia mimi hayo mawazo unayosema unawaza wewe, lakini mimi sina hata habari hiyo. Mimi sina mtu, mimi niko nahangaika mwenyewe kama hivi unavyoona nachoma sambusa na napata kuishi na mwanangu.
Mtoto wenu mkubwa?
Ana miaka 10.
Unakaa naye mwenyewe, unamsomesha mwenyewe?
Niko naye mwenyewe, kila kitu namhudumia mimi mwenyewe. Ananiambia kwamba mimi ukiniacha mimi nitamuoa nani? Mtoto wa nani mimi atanikubali mimi kuishi na mimi? Mimi niko na matatizo, wewe unajua kabisa.
Kama vituko unavyofanya.
Ana matatizo yao ya ulevi?
Ya ulevi
Kwa sababu analewa pombe mpaka inafikia hatua anajisaidia kwenye nguo, lakini mimi niko nafua tu.
Uko naye
Niko naye
unamvumilia,
navumilia siku zote. Na hapo hapo atoe huduma yoyote. Yeye akili yake pombe tu kila siku na kubeba vitu ndani kwenda kuuza.
sasa ukawa umeshachoka,
Mimi nikawa nimechoka.
ndo kosa hilo.
Hilo ndo kosa, yaani hataki mimi nikae hivi niseme mimi sitaki kuwa na yeye. Anasema yeye atakaa na nani? Mwanamke gani atamkubali yeye? Kwa hiyo yeye mimi anasema kwamba mimi ndo mwanamke wake wa maisha yake. Siwezi kumwacha kwa sababu mimi naelewa matatizo yake.
Na siku alivyokuja hapo kwenye sambusa hivyo hivyo akawa na nani? Anakuambia maneno hayo.
Hakuongea pale. Yaani mara ya kwanza tu alivyokuja akaniita akaniambia njoo na maongezi na wewe. Nilivyomwambia nina kazi akaondoka. Alivyorudi mara ya pili mpaka ananimwagia mafuta yale hajaongea chochote. Kafikia tu kwenye karai na kunyanyua na kunimwagia.
No. Kakupa jeraha la uso. Kwa kweli akiachika alikuwa ajua anapata nani mwanamke gani au umepata naye bwana mwingine?
Mimi kwa sasa hivi bwana sijapata, kusema ule ukweli.
Lakini uko mbioni.
Sasa hivi jamani, hata hamu ya mwanamume kwa ukweli hapana.
Lakini kwa mujibu wa mashuhuda wanasema huyu bwana alidhamiria. Kwanza kabisa alishawahi kwenda kumfuata baba mwenye nyumba na kumwambia hilo eneo anafanya biashara, yani hilo eneo ambalo anapika sambusa zake, na kumwambia baba mwenye nyumba kwamba huyu hastahili kukaa hapa kuuza sambusa, mfukuze kwa sababu zake tu binafsi anazozijua yeye. Lakini kuna watu walimfuata baba mwenye nyumba akamwambia sio sawa, huyu dada anatafuta riziki yake, kwa nini aondoke? Yuko kwenye hali ngumu, kwa hiyo mwenyewe anafanya biashara yake, anauza sambusa zake, maana sambusa moja 100, mwenyewe apate riziki yake akae amlee mtoto wake. Na baba mwenye nyumba kweli akaelewa. Sasa yule baba kuona kwamba yule mama hajatoka, ndo alipokuja na kummwagia hayo mafuta ya moto usoni. Maana hiyo ni yake ilikuwa amwagia sasa kwenye reception yote, lakini bahati nzuri kidogo yameenda upande, yani amempiga upande hivi kama unavyoona hiyo picha. Shahidi huyu hapana anakuambia ilikuwa siku ya Ijumaa, hiyo siku ya tukio, bwana alikuwa anachungulia, yani alikuwa anamvizia, anamwangalia atamuona wapi, atamuona wapi. Lakini wakati huo huo alishasema mimi siondoki hapa mpaka lengo langu leo litimie, ambalo alikuwa ameliweka. Sasa sijui ndio hilo la kumwagia mafuta au kulikuwa kuna jingine sijui.
Sababu siku ya kwanza alivyokuja pale kaja kumfuata baba mwenye nyumba.
na walimpiga kidogo kwa sababu wamempiga.
Umeona? Kamfuata baba mwenye nyumba Jumatano ile tarehe ngapi ilikuwa tarehe 30. Kamwambiaje? Naomba umfukuze huyu muuza sambusa hapa, simtaki kwenye nyumba yako.
Mama.
Kwa sababu akitoka hapa huyu najua mimi kurudi kwangu urahisi upo. Bila ya hivyo nitamfanyia kitu chochote nitachokijua mimi.
Maana wao wanafanya biashara pamoja ba.
Naweza nikamfanyia.
Alisema kumbe.
Umeona? Huyu mimi nikampigia simu nikamwambia, kwa sababu yule baba alikuja kutuambia, bwana hapa limetokea hili na hili na hili, mume wake kaja kunifuata. Kaniambia huyu bibi anatakiwa afanyaje? Aondoke. Mimi jibu langu nikamwambiaje? Mimi siwezi kumfukuza kwa sababu hali yake ya maisha mimi naijua. Hivi vitu vyote tunavyoviona humu ndani tumechanga sisi mpaka imepatikana hivi vitu.
Kapewa na watu.
Na alikuwa analala hapa chini, unapopaona hii floor unaoiona ndo alikuwa analala. Siku ya kwanza mimi naingia ndani namuuliza unalala wapi? Ananiambia nalala hapa. Na hapo nikikwambia kulala chini sio kwamba ameanza juzi au jana, amelala mwaka mzima. Analala chini.
Lakini siri yake mwenyewe alikuwa anafanyaje? Anaitunza ndani na hakuna mtu ambaye alikuwa anafanyaje? Anafahamu.
Anajua.
Leo hii mimi siwezi kumfukuza mwanamke mwenzangu ambaye anafanya biashara, anatafuta riziki hapa na mtoto, ameshaanza kupata kidogo na mwenyewe anajisikia vizuri. Hakuwa hivi. Ilikuwa kila siku mtu akulia, lakini baada yake tulikuwa tumekaa naye, tumemwelekeza jinsi ilivyo, baada yake akafanyaje? Akawa anakaa vizuri. Tunafanya biashara. Kinachopatikana haya siku akikosa tukipata sisi tunakula wote pamoja. Lakini baada yake nashangaa tu anakuja kusema afukuzwe. Mimi kwa ile alosema ni amtishie amani, hata sisi ametutishia amani. Umeelewa? Tunakubali sisi tunasema kama inaondoka basi atakuwa usumbufu, amna. Tunashangaa siku ya pili ile asubuhi ameondoka, tumepewa salamu na huyu mjengezi mwenzie anasema keshaondoka tayari, mida ya saa 4 karudi. Alivyorudi anamwambia rafiki yake ambaye yupo naye karibu, anamuuliza mbona umerudi, anamwambia mpaka andiko litimie.
Kwa hiyo alidhamiria.
Mpaka andiko lifanyaje? Litimie.
Litimie.
Likitimia andiko langu mimi ndo nitaondoka. Alhamisi ndo anasema hivyo. Anakuja jioni pale anatukuta sisi tupo pale, anachukua sambusa anatia kwenye roba la taka. Hata sasa hivi ukienda pale sambusa unazikuta kwenye roba langu la taka zipo. Huyu anamuuliza kwa nini unanifanyia hivi? Na kwa nini unifanyia hivi vitu vyote unavyonifanyia, nimekukosea nini? Naomba tu uondoke. Nikamwambia kwa upole wako huyu hawezi kuondoka. Ngoja mimi nitamtoa huyu.
Ungemkung'uta kwanza.
Mimi nitamtoa. Nikamwambia sikia nikwambie, mimi nakuheshimu wewe kama baba yangu. Mimi baba yangu upo kama wewe unavyojiona wewe, mimi baba yangu yupo hivyo hivyo. Lakini wewe heshima hutaki kujiwekea. Hivi unavyomfanyia mwanamke mwenzangu sio kitu sahihi. Leo hii unakuja unachukua sambusa unatia humu. Unategemea huyu hela anapata wapi ya kumhudumia huyu mtoto? Au unataka afanye kazi gani? Kama kweli wewe unampenda, kwa nini usingemtafutia kazi tangia kipindi hiko? Na kama ungekuwa kweli mwanaume wa kweli wewe unampenda huyu, usingeuza vitu vya ndani ukamwachia mazingira magumu. Lakini watu walipambana mpaka mfanyaje, amekuja kukaa sawa. Leo unakuja kumtilia fujo, naomba uondoke. Anataka kutimua viazi vyangu. Nikamwambia mimi nakupiga makofi sasa hivi, nakupeleka kwa mama yako kule kwa baba yako kule ndani, nakupiga makofi.
Yaani ndani.
Kwa sababu mimi sina utani na mtu. Mimi natafuta maisha, hali yangu ngumu. Hali yangu ya maisha naijua mwenyewe. Na sisi hali yetu tunaijua. Wewe uliofanikiwa, endelea kuwa na mafanikio yako hayo, kwa sababu fanikio lako kunywa pombe, Mungu ndo amekujalia, hilo ndo bahati yako. Nenda. Alivyoondoka pale ndo akurudi tena ile siku. Kaondoka zake ndani. Alivyoingia siku ya Ijumaa, kwa kila muda anakuja anachungulia, anarudi. Anachungulia, anarudi. Anachungulia, anarudi. Baada yake alivyokuja kuona vile, afu bahati nzuri hakuna, sio kusema amemuona mtu mmoja tu au watu wawili. Wengi wamemuona. Kuna mama pale alikuwepo hakimu, ananunua viazi kwangu. Yule mama ndo alikuja anamuona pale anavyomwagia mafuta mpaka tumeondoka naye tumeenda naye hospitali.
Anamuona.
Yule hakimu
Na mwisho juzi alitupigia simu kutuulizia vipi kesi inaendeleaje.
Kanipigia mpaka jana.
alipigwa lakini si ya ulevi.
Mimi nilimpiga kofi la kwanza tu nilipofika pale nilipomshika nilimpiga la kwanza. Nilivyoenda pale chini nimemkuta kaka muda nimemshika huyu ndo nambeba nampeleka hospitali, nikaenda nikampiga teke pale.
Ukamtandika tena mtama, nilimwona.
Ndo nimemwachia hapo hapo tu. Kwa sababu nikamwona mtu mwenyewe maiti yule hai.
Wananchi wengine hawakumpiga.
Walimpiga sasa vile akalewa vile.
Hivi alikuwa kalewa?
Hii wakimchota mtama akianguka chini kazimia.
We.
Anatoa macho tu. Kupiga alipigwa.
No.
Kupiga alipigwa.
Kwa hili swala wanaume wakae watuangalie, wanatutesa kwa kweli.
We waku
Wanaume.
Wanatutesa. Ndio hapo wanawake ambao wanawatesa wanaume zao, lakini sisi wanawake tunazidi kunyanyasika.
Wanaume tatizo hawataki muache.
Sio tuwaache, kwanza kumwacha sio rahisi, kumwacha mwanaume, ukiona umeachwa mwanaume, basi unajua matendo yako machafu.
umezaliwa naye?
Lakini mkiwa mnapendana utaachana?
Awe.
Hamwezi kuachana, lakini kama mnapendana, mapenzi mnaonyesheana, huruma mnaoneana, hamwezi kuachana.
Nilikuwa pale saluni naona watu wanapiga kelele, jamani jamani jamani, kufika pale tumemkuta bibi huyu tena ndo ashamwagia mayai na asali. Mkamateni, ingiza kwenye bajaji kwenda polisi.
Una maoni gani kwa wanaume ambao wanafanya mambo ya karaha, alafu ikifika kipindi mwanamke akisema basi wanajifanya wanataka kuchukua mambo?
Akubali kuachika.
Ha?
Akubali kuachika.
Ajiue yeye mwenyewe, si amzuru mtu.
Wewe hataki kuachika.
Hataki kuache.
Ajiue mwenyewe.
Ajue mwenyewe.
Unamzuru mtu ili iweje?
Jiwe mwenyewe.
We kama unamwona mwenzio anapendeza, unang'ang'ana na pombe, ondoka we mwenyewe, mwache.
Sasa hicho ndo hakitaki sasa.
Atataka. Sema serikali sasa hivi ipo.
King'ang'anizi, Madani mpole.
Kwa hiyo mwanaume akijifanya amekuzoea sana.
Yaani huyu kilichomfanya,
Gea, mimi mwanamume nampiga.
Madani mpole.
yaani huyu ni mpole.
Mimi nampiga.
Kazi ndio hiyo unavyomuona.
We.
Mimi nampiga.
Madani mpole sana.
Kazi ni kulia tu.
Mimi angenikuta nishakunywa double tiki yangu.
Hata kama hapo kazi ni kulia tu.
Yaani hiyo nakwambia kabisa.
Mambo ya kunyanyasa.
Hapa nina grocery, nina saluni. Lakini aninyanyasi. Narudi hata asubuhi sinauza bia. Maana wewe mwenyewe utaamka asubuhi 100 huna. Si utategemea kwangu? Alafu tena unikung'ute? Asubuhi tu.
Mwanamke wa Buza.
Haiwezekani.
Habari ndio hiyo. Pole.
Ndio upole wako utakufa.
Huyu mpole, mara nini mpole sana kwa kweli.
Huyu mpole. Kwa upole ni mpole kweli.
Kwa upole ni mpole sana.
Jifunze ubouncer.
Hawezi.
Oh.
Wanawake sasa hivi tunajitegemea wenyewe.
Shauri zako.
Yaani anaweza tu kutafuta mwenyewe, lakini kwenye kupigana au mambo ya ugomvi ugomvi hilo haliwezi.
Kuna nani asiyojua mama nanili?
We mpaka zile sambusa anamwaga kwenye takataka, mimi ndio ile karai angeipata yeye.
Anakutia hasara ili tu urudi kwake hiyo.
Siku hiyo alokuja na anachukua nyingine anakula
Gani?
Hivi kumbe sambusa zenyewe nyingine alikuwa anachukua anakula
nyingine, anakula nyingine anatupa kwenye kiroba,
kama mwehu.
kwenye roba la takataka.
Ha. Dada watu mzuri anataka kuharibu reception na usu.
Na ndio linachokimbilia. Kwani wanaume sana wanakimbiliaga reception.
Anataka tu amharibu ili aone baadaye aonekane sijui vipi.
Eh.
Ila utapona.
Shoga mimi.
Bahati nzuri wananchi walimuwahi yule jamaa, walimuwahi, walimkamata, wakampiga na kumpandisha kwenye bajaji na kumpeleka polisi. Wakati huo mke wake wengine wakiwa wamemchukua na kumkimbiza hospitali. Dada anaendelea vizuri kama unavyomuona, hali yake sio mbaya, anaendelea vizuri tu. Anaweza hata kutoka nje akaosha vyombo vyake viwili vitatu, japo yuko kwenye maumivu kama hivyo ya kuungua, lakini hayuko vibaya sana. Umeona eh? Kwa hiyo sijui, lakini wanaume ifike pahala jamani, ukiachwa achika. Ukishaona mwanamke mpaka anakukimbia, hakutaki, amekuchoka, ujue nawe una mambo yako na visa vimemzidi mwenzio, kaamua kutoka aende akafanye maisha yake mengine, akutane na mwanaume mwingine kama wewe, maisha yaendelee. Ikifika kipindi ukiachwa achika. Sio tena mkiachwa mnataka kufanya mabalaa, mnataka kuua, mnataka kujeruhi na usu. Unamng'ang'ania hivyo mtoto wa mwanaume mwenzio umemzaa wewe. Usiache kutembelea katika YouTube channel yangu na usiache kusubscribe ili uweze kuyaona na kuyajua mengi zaidi.